Gavana wa Kiambu Ferdinard Waititu amefikishwa katika afisi za EACC akihojiwa kuhusu madai ya ubadhilifu wa shilingi bilioni 2 fedha za kaunti yake. Waititu amekamatwa baada ya maafisa wa tume ya EACC kuvamia na kuendesha uchunguzi mkali katika makazi yake mtaani Runda hapa jijini Nairobi kwa muda wa masaa 6. Maafisa hao wametoa stakabadhi kadhaa katika makazi hayo akifikishwa au wakitaka kusaka maelezo kuhusiana na utoaji zabuni kwa njia ya utata. Maafisa wengine 15 wa serikali ya kaunti ya Kiambu pia wameagizwa kujisalimisha katika makao makuu ya EACC kuhusiana na tuhuma hizo. Grace Josephine na habari hiyo kwa kina.
Kama nitapelekwa kotini kwa sababu ya hiyo pesa, niko tayari kupelekwa kotini kwa sababu pesa nilipatia watu ambayo wako hai. Wacha zile zingine zinakuliwa na watu ambayo hawajulikani. Pesa ya Kasoba ilikuliwa na watu wa Kiambu ambayo wako hai na wanajulikana.
Maafisa wa EACC asubuhi ya Alhamisi walivamia makazi ya Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu katika mtaa wa kifahari wa Runda na kumtia nguvuni kuhusiana na kesi inayomkabili na matumizi mabaya ya mamlaka na ufujaji wa pesa katika kaunti ya Kiambu. Nyumba hiyo inasemekana gharama yake ni shilingi milioni 50. Uvamizi huu ulitokea baada ya wapelelezi kumkosa Waititu katika makao yake ya Garden Estate, huku wakisisitiza walichohitaji ni faili na nyaraka ambazo zitasaidia EACC katika uchunguzi wake wa ufisadi uliotokana na ripoti ya maswali ya ukaguzi wa kata ya Kiambu. Kulingana na mujibu wa mashahidi ambao hawakutaka kujulikana, viongozi wengine 15 wa serikali ya kata ya Kiambu pia watahusishwa na uchunguzi unaoendelea. Waititu anayejulikana kama Baba Yao anachunguzwa na EACC kwa madai ya rushwa kupitia mipango kadhaa ya kata yake, ikiwemo programu ya ukarabati ya wanaokunywa pombe ya Kaa Sober ambayo tayari imegharimu kata shilingi bilioni 1. Grace Josephine, KUTV.